Waandishi, benki ya NMB ndio benki ambayo imekuwa kwa muda mrefu ni kinara katika kuhudumia wajasiriamali. Hiyo nadhani sio swala la siri. Nadhani mpaka zamani huko benki ya NMB kuna wengine hata waliamua kuitambua wakasema hii ni benki ya watu wa chini au benki ya makabwela, kwa sababu ilikuwa inahudumia sana wateja wadogo wadogo, na bado tunaendelea kuhudumia wateja wadogo wadogo. Kwa hiyo ukiona leo tuko hapa na wamachinga, hili ni eneo letu hasa. Na uzuri ni kwamba benki ya NMB imeenea nchi nzima, kwa tuna matawi kila mahali, tuna mawakala ambao wametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo ni benki ambayo wateja au wale wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na machinga wanaweza wakaifikia kwa urahisi na wakapata huduma zake kwa urahisi. Jambo lingine ambalo tunaingia makubaliano, tutatoa mikopo midogo midogo kwa machinga, na katika eneo hili pia sisi tuna uzoefu mkubwa. Kwa taarifa tu, benki ya NMB inatoa zaidi ya bilioni 50 kila mwezi zinakwenda kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Kwa hiyo ni swala ambalo tuna uzoefu nalo, na tunavyoenda kwenye hili kundi maalum la machinga tutaweza kufanya vizuri zaidi. Jambo lingine, mmesikia majanga ya moto ambayo yanatokea, na wengi ambao wamekuwa wakipata shida ni hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa labda hawana bima. Kwa hiyo katika makubaliano haya pia benki ya NMB kwa kushirikiana na Reliance, ambayo ni kampuni ya bima, mmeona imewakilishwa hapa na Deputy CEO, tutatoa bima. Tayari tumetengeneza product ambayo itawawezesha wajasiriamali wadogo na wamachinga kupata bima kwa bei nafuu. Bima hii ya moto, kwa mfano ya majanga ya moto, kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo mjasiriamali mdogo au machinga ataweza tu kutoa shilingi 10,000 na kujipatia bima hii endapo janga la moto linaweza likatokea. Na litakapotokea janga hilo, kwa hii shilingi 10,000 anaweza akalipwa kuanzia shilingi 500,000, kwa maana ya ile hasara anayokuwa ameipata. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hii bima ambavyo hawa wamachinga wataweza kuimudu, kwa sababu shilingi 10,000 kwa mwaka si labda kiasi kikubwa sana ukilinganisha na biashara inayofanyika. Kwa hiyo tumefanya hili kwa kushirikiana na Reliance ili tuweze kuleta suluhisho kwa machinga na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea hizi za majanga. Kubwa lingine, tutatengeneza mfumo ambao sasa hivi inawezekana wamachinga wanaweza wasiwe na hesabu kamili wako wangapi, kwa sababu hakuna system nzuri ya kuweza kuwaandikisha. Kwa hiyo benki ya NMB itashirikiana nao kutengeneza mfumo ambao utaweza kuwarejista hao wamachinga na hivyo kujua wako kiasi gani, na hata kama tutakapokuwa tunapata huduma mbalimbali tujue namna gani tutawahudumia. Lakini sisi kama benki tutawaleta kwenye tunaita financial inclusion. Wale ambao hawana akaunti watafungua akaunti na benki ya NMB, akaunti nzuri kabisa. Lakini zile kadi tutawapa, kadi za watakazokuwa wakizitumia za NMB Mastercard zitakuwa ni kadi maalum kabisa kwa ajili ya kundi hili la machinga, na hata brand yake itakuwa imewekwa pale, ni brand ya machinga. Kwa hiyo haya ni katika mambo mengi ambayo tunakwenda kuyafanya ambayo tumeweka kwenye MOU, lakini niliona nizungumze haya machache ili waandishi wa habari muweze kuelewa makubaliano haya yanakuwa na faida gani.
Ndugu zangu Machinga na NMB, nina furaha sana kwa siku ya leo ambayo haina kifani. Ndugu zangu Machinga walikuwa wanateseka sana kutopata uwakilishi, kutokupata mtu wa kuwashika mkono. Leo Machinga wamepata mtu wa kuwashika mkono. Furaha hii ndugu zangu waandishi wa habari muipeleke vizuri, msiache kabisa kwa kweli. Hata kama ni dunia ianze kuangalia kwamba sasa Machinga washikwa mkono na NMB, hili swala kwa kweli liwekeni vizuri waandishi wa habari. Yaani nashindwa kujizuia, yani napata furaha ambayo nashindwa hata kujizuia kuongea jamaa zangu. Kwa kweli furaha kubwa NMB imetusaidia. Nirudi nyuma tu. NMB ilitusaidia sana wakati wa kuunganisha machinga nchi nzima. Bila NMB tusingeweza kuunganisha machinga nchi nzima. Mkutano wa kwanza NMB iliweza kutufadhili milioni 5 ambayo ndio ilisababisha sasa leo tuna machinga taifa.
Nitoe wito kwa machinga nchi nzima. Sasa tumepata mkombozi, tuishikilie NMB Benki. Benki hii imetapakaa wilaya zote na sehemu changamfu zilizo kwenye miji midogo midogo, ina matawi ya kutosha. Kwa hiyo machinga wasiteseke sasa hivi, watembee na NMB Benki. Kuanzia leo tarehe 14 mkataba wetu tumeifunga, machinga wote nchi nzima sasa tunatembea na NMB Benki. NMB Benki ni benki ambayo inajali watu wa chini, wanyonge wote nchi hii sasa wamekombolewa kuanzia leo. Lakini haya yote ni uongozi wa awamu ya sita, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Mama ni chapakazi, kumbe wakina mama mnaweza. Kina mama mnaweza. Tumewakubali kwa kweli, tumewanyoshea mikono. Kama mmeturudisha mpaka machinga mmepata wadhamini, tumewanyoshea mkono wakina mama, mtatupeleka. Na tukubali kwamba tumetolewa kwenye maeneo, alikuwa na malengo mazuri mama, kwamba machinga wote wawe sehemu moja. Ukiwa barabarani nani NMB asingekuja, lakini sasa hivi tunaenda kwenye sehemu iliyo sahihi. Kwa hiyo ndio maana unakiwa na kituo, ndio maana sasa NMB imekuja kwamba atapatikana wapi machinga. Kwa hiyo tumewapongeza NMB Benki, asanteni sana na Mungu awabariki. Tuendelee. Ofisi zote za kimachinga nchi nzima za mikoa zisaidieni.
Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya hadi leo. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwa benki ya NMB PLC pamoja na SHIUMA kwa makubaliano mliofikia siku ya leo. Ndugu mwakilishi wa mkurugenzi na mwenyekiti wa SHIUMA Taifa, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inatambua kuwa makubaliano haya baina ya SHIUMA na benki ya NMB PLC ni kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wamachinga nchini ili kuwawezesha kuendeleza shughuli zao za kiuchumi. Hivyo, ni matarajio ya wizara kuwa makubaliano haya yataheshimiwa na pande zote mbili na kutekelezwa kwa ukamilifu katika misingi ya kibiashara kwa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali. Kupitia makubaliano haya leo, wizara inatarajia kuona uongozi wa SHIUMA Taifa inashirikiana na benki yako na wizara za kisekta kufanya yafuatayo. Leo SHIUMA imeingia mkataba na NMB. Machinga anafanya kazi na wizara mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia kuona ushirikiano wa dhati wa wizara za kisekta katika kufanya yafuatayo. Moja, tunatarajia kuona mwenyekiti wa SHIUMA Taifa anasimamia mchakato wa kuandaa kanzidata ya wamachinga wote nchi nzima. Na Mr. Filbert ametuahidi wataunga juhudi ili mwisho wa siku tupate kanzidata database ya wamachinga nchi nzima, kwamba ukiklik tu uhitaji tena kuguess kwamba inawezekana wako 200 au wako milioni 3, kwamba ile kanzidata itaweza kuwasajili wamachinga wote. Na yawezekana mwenyekiti kwa haraka haraka aanze kufanya sensa maalum, kwa sababu kila sehemu naamini kwamba kuna uwakilishi. Mbili, tunatarajia kuona kwamba mwenyekiti na timu yake kuhamasisha wamachinga wote ili wawe tayari kuhusishwa ipasavyo katika mipango ya serikali. Serikali ya mipango mingi mizuri tu, lakini utayari wa machinga ndio unapelekea mipango hii itekelezeke. Tatu, kuona kushirikiana na mamlaka serikali za mitaa kuanzisha na kusimamia dawati maalum kwa ajili ya kwa kila halmashauri au kila mkoa la kushughulikia mambo yanayohusu wamachinga. Tunajua wana changamoto mbalimbali, lakini dawati maalum itakuwa ni sehemu ya kiunganishi. Anapofika kwenye ofisi ya SHIUMA mkoa au SHIUMA wilaya, Dawati lipo kwa ajili ya kupokea zile changamoto na baadaye kuwasilishwa sehemu husika.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.